Yo, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Karibu tena. Hii hapa ni Varado Online TV, Mastaz TV na Marshal TV. Bana, siku ya leo ndo siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kati ya timu ya R1 na Regideso, ambapo siku ya leo katika uwanja wa zone ya 14 kutachezeka mtanange mkubwa sana kati ya timu hizi mbili ambazo nilizozitaja hapo awali. Ni final ambayo ni watoto wadogo Cup. Bana, leo siku ya leo nipo ndani ya kijiji cha O1, yani OA ndo nipo hapa, na hawa ambao nawaona hapa sasa hivi ni mashabiki wa timu ya Regideso. Tumeshatoka kufanya kipindi na mashabiki wa R1, nao ni saa ya kuwasikia mashabiki wa timu ya pinzani ya Regideso. Tusikie nini ni nini na kipi ni kipi kutoka kwao. Bro, inakuwaje?
Shwari kaka.
Nyama mwingi eh?
Nyama. Mwingi.
Inakuwaje?
Shega.
Mwingi.
Mwingi yani.
Kwa jina
Zairo Mwe King Man of the Mtumbuzi. Wakipita kushoto tunapita kulia.
au sio bana?
Eh, kulia.
Ya kushoto tunapita. Oh, inakuwaje?
Poa.
Unyama mwingi eh?
Nyama.
Oh, hebu angalia kwanza. Kama unavyoona hapa bana, namna gani wanawapatia bendera hapa mashabiki sugu ndo wanaruhusiwa kuwa nayo. Au sio bana? Labda mimi mwingine naweza kuwa na moja hapo bro.
Wewe?
Inawezekana nikawa shabiki wenu au sio bana, japokuwa sitaturuhusiwi kuegamia upande wowote, lakini mimi tayari nishakuwa na kwangu.
Ichite Swahili.
Wewe kama ni mshabiki wa Regideso unaweza kuwafuata hapa wakakuelekeza namna gani ya kupata bendera ili na wewe uendelee kuwa shabiki. Mimi naendelea kuwa, au sio bana? Oya, ushindi leo lazima au ni wa kubahatisha?
Halali.
Halali.
Eh.
Mara ngapi hivi mnafika finali?
Mara ngapi? Mara pili. Najua mara pili.
Mara mbili. Mara mbili.
Eh.
Ameshawahi kubahatika kuchukua kombe lolote au?
Ndio hii inategemea sasa.
Ndio hii.
Eh, kwa sasa hivi.
Oya, mimi nilikuwa sijasikia jina lako kwanza. Niambie jina kwanza hapo.
Bito.
Bito. Ah, that's why. Hebu zunguka kwanza, zunguka kwanza. Oya, unacheki?
Yaani sielewi.
Hauelewi, au sio bana?
Sielewi.
Hauelewi. Oya, unawaambia nini timu pinzani siku ya leo kama wewe?
Ushindi lazima.
Ushindi lazima. Oya, tofauti wenu na mashabiki wa R1 upo wapi wewe kama wewe?
Orejide hizo vitu.
Mimi ni wa Regideso Bito.
Yaani mimi ndo maana nikakuuliza utofauti wako na mashabiki wa RNA. Najua kuwa wewe ni shabiki wa Regideso. Ni upi hasa?
Nzaire.
Au tuje kwa blaza hapo. Unahisi ni upi utofauti wenu?
Yaani ushabiki na sisi na ere.
Yeah.
Kwanza wewe mwenyewe shajipa jibu kwanza.
Au sio bana?
Shabiki Regideso, Regideso na ere.
Yeah. Yeah.
Hapo kuisha kwa maneno mawili.
Mawili.
Eh, mimi ni wa Bito.
Au sio bana? Mimi nahitaji tujue kutoka kwa blaza hapa. Unahisi ni mchezaji gani ambaye wewe kati ya first 11 ambaye ataanza kabisa kusababisha kitu kiingie ili Regideso tupate ushindi?
Regideso kupata ushindi ni kitu kidogo sana.
Anakuuliza ule mchezaji wa kwanza kabisa ambao unahisi wewe ndo atakayeingiza goli pale ili tupate ushindi. Maana mimi nimeshakuwa mshabiki wa Regideso sasa hivi.
Yeah, mimi najua hivyo.
Yeah.
Ila mtu ambaye atafunga goli la kwanza atakuwepo ni Kiba.
Yeah. Kiba.
Yeah.
Muamini?
Huyo jamaa namwamini.
Oya, kocha unamwamini?
Asili kocha mwenyewe namwamini kabisa.
Oya,
Kilolote lile kocha mwenyewe namwamini. Unajua kuna mazingira kocha mwenyewe namwamini.
Yeah.
Kwanza ndio kombe ya pili kufika final. Yeye mwenyewe alichukua kombe la nani PE akakuja kuchukua, kwa sasa amefika final kwa Regideso.
Yeah. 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 Right.
Yaani utambue kwanza hapo mwenyewe ana tunzo gani?
Yeah. Yeah.
Ameshachukua kombe la kwanza, ameshachukua kombe la yani ushindi wa kocha bora.
Yeah. Yeah.
Unajua kwa yani hapo hamna madhaifu yoyote yale.
Labda mmeweka utaratibu gani ili kuepusha vurugu wakati mtakapokuwa uwanjani nyinyi kama nyinyi? Maana nyinyi ndo mashabiki sugu hasa.
Kama sisi utaratibu mimi ndio napanga yani.
Yeah. Wewe ndo unao utaratibu.
Eh, yani utakuwa mdogo tu.
Yeah.
Yani hakuna kelele.
Mashabiki wa RNA wakati tulipowauliza waliongea mambo mengi sana, lakini pia na nyinyi mmeweza kuongea mambo mengi sana, lakini wao walionekana kuwa na vibe kuliko nyinyi. Pengine mngetuwekea vibe hapa, pengine inaweza kuwa zaidi ya wale ambao waliotuwekea.
Yeah.
Tuwekee vibe basi hapa.
Yeah, sikiliza brother.
Yo, mbwembwe nyingi sana. Weka mbwembwe kwanza.
Sasa kitu kimoja brother.
Yeah.
Waambie RNV wajiandae.
Yeah. Right.
Yani dakika 90.
Yeah. Nitakuwa nimeshamaliza.
Yeah.
Dakika 90. Hazifiki.
Hamna kwenda nao wote mapenalty hivi na hivi kwa babake.
Yeah.
Mimi namwambia yeye ajitahidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hakuwa na beki bora, hakuwa na nini.
Yeah.
Hakuwa na kombe tatu, ila mimi kabla sijachukua kombe, hii ndio yangu ya kwanza mimi kuchukua. Inakuja RHD.
Au sio bana?
Mimi nakwambia ukweli.
Oya, blaza shatoa yake ya moyoni. Toa ya moyoni na wewe kwa RA, wewe kama wewe.
Mimi kama mimi, muda wowote mbili inafika.
Inafika. Tena kwa Bito hapa.
Ushindi lazima.
Ushindi lazima. Hebu angalia kule mbele kwanza, ulimwengu wa kuone. Angalia kwanza.
Okay.
Oya, mnamuona? Chuma cha kwenda hiki hapa.
Iskari.
Wako single au?
Nina mchumba.
Una mchumba? Ashatoa. Au bado una mchumba wa jina tu?
Ashatoa.
Ashatoa. Oya, mimi nilikuwa na mashabiki wa Regideso, mmoja kati ya mashabiki sugu kabisa, wanakuambia ushindi ni lazima siku ya leo. Tukutane uwanjani mnamo majira ya saa 9 siku ya leo. Kati ya timu ya R1 na Regideso. Mimi naitwa Mr. Baro na hii hapa ni Varado Online TV, Mastaz TV na Marshal TV. Ndio nafanya tuonekane kama hivi tunavyoonekana. Vibe ni lote katika kijiji cha ON. See you another day. Asante sana.